لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وآله وصحبه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يا من ودعتم شهرا كريما وتقربتم إلى الله بأنواع القربات، enyi ambao mmeuaga mwezi wa fadhila sana, mwezi wa heshima kubwa, mkajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina mbalimbali za kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wameswali, watu wakatoa sadaka, wengine wakasimama usiku, wengine wakairejea Qur'ani kurasa zake mara kwa mara, watu wakamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, watu wakawa wazuri sana ndani ya mwezi ambao tumeuaga katika siku ya jana. Satudauna biha yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, mtaitwa kwa wema au mema hayo ambayo mmeyatenda siku hiyo ambayo mtu atakuta yote ya kheri yameletwa mbele yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitachopotea. Kile ulichokifanya kidogo au kikubwa kimehifadhika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma yunadi rabbuna, siku ambayo anaita Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hakika haya mnayaona leo ni matendo yenu, mimi niliweza kuyahifadhi na kuyaweka vizuri. Thumma uwafikum iyaha, kisha leo ni siku ambayo nakabidhi yale matendo kwa wenye nayo. Faman wajada khairan falyahmadillah, yule ambaye atakuta matendo yake mazuri, Allah subhanahu wa ta'ala tuweke ndani ya timu hilo, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsah, na ambaye atakuta matendo yake ni kinyume na mazuri asilaumu, ajilaumu nafsi yake. Hayo ni maneno ya mkweli wa wakweli mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim. Ndugu yangu Muislamu, wimbo ambao ulikuwa jana dunia nzima, sio Burundi tu, kwa Muislamu ulimwengu mzima, wakikutana wanazungumza kwa lugha yao, masikini Ramadhani inakwenda, Ramadhani inaondoka, wanasikitika kwa Ramadhani kuondoka na kwenda. Ni kweli, wala hawajafanya dhambi na hawana kosa, lakini wanazoni wa hekima wakasema busara ilikuwa zaidi kufikiri na kuona mbali. Ramadhani inakwenda, Ramadhani inaondoka, lakini uongo, Ramadhani 2021 inaondoka, 2022 itakuja nyingine Ramadhani, itakuja nyingine Ramadhani, na hivyo hivyo Ramadhani zitaendelea kuja. Suala la kujiuliza kibusara, Ramadhani inaondoka itarudi, mimi nikidondoka sirudi, kumbe mimi inabidi nijipange vizuri. Hii ndiyo hekima, wanazoni wakafahamisha hilo. Jitazame wewe, Ramadhani maskini unaisikitikia, itarudi Ramadhani. Na walipita watu huko nyuma, lugha zilikuwa ni hizo hizo, Ramadhani inakwenda, lakini walidondoka wakaondoka, na Ramadhani bado inaendelea, inarudi kila mwaka, inaweza kurejea. Abdallah, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilqabuli fi hadha ash-shahri alamat, hakika kupokelewa matendo ya mja ndani ya mwezi huu ambao tumeuacha, wanazoni wanasema ziko alama na viko vipimo. Walil khasarati amaratin, na hasara vile vile ina vipimo vyake. Kwa hiyo wanasema vaa miwani utazame katika vipimo hivyo. Je, wewe umo ndani ya kipimo gani katika hivyo? Famin alamati alqabul, miongoni mwa alama za matendo kupokelewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Fi'lul hasanati ba'da Ramadhan, kuendelea kutenda mema baada ya Ramadhani. Hii ni dalili ya kuwa Ramadhani ya huyo mtu ilikuwa na kilo na uzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameendelea yule jamaa kuwa ndani ya kheri. Maskini yule dada kabadilika kabisa, amerudia katika mlango wa kheri, anashindana katika mambo mbalimbali ya kheri. Wanazuoni wakafahamisha hii ndiyo alama kubwa ya matendo ya mja kuwa yamepokelewa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa min alamati al-khasara, na miongoni mwa alama za khasara wakawa wamefahamisha fi'lu sayyiati ba'daha, ni kutenda machafu na mabaya baada ya mengi ambayo ameyafanya mazuri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Huyo anakuwa maskini amepata hasara kubwa, na dalili ya kuwa saumu yake haina uzito wala haina kilo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atutenge mbali na kundi hilo. Ndugu yangu Muislamu, siku ya jana ilikuwa ni siku ya iftari ya waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanafuturu iftari yao ya mwisho ni siku ya jana. Adhana zilipotoka magharibi, mja mwenye kuona ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ulijikuta unafuturu, machozi yanatembea mwenye macho, kwa sababu ndiyo iftari ya mwisho hii, anaaga mwezi wa Ramadhani. Suala mengi au masala mengi mtu anajiuliza, je, Ramadhani za mwaka ujao, Ramadhani zinazokuja mbele, mimi nitakuwepo? Mimi nitakuwepo? Si kuna wale ambao leo siku ya Idi wanazikwa wameondoka, si kuna wale ambao tumewashindikiza sana ndani ya Ramadhani wameondoka. Mimi Ramadhani 2022, 1443 nitakuwepo juu ya ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikadiriki ladha na kheri na starehe kubwa ambazo nimezishuhudia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Iftari ya jana inampa mtu masala mengi mcha Mungu kujiuliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mja wa Allah, wanazoni wakafahamisha ni kweli una haki, najipongeze iwapo mawazo yatakuwa amepelekea huko, lakini bado una mengine ya kheri, bado una kumbukumbu za Ramadhani. Weka nia kwa ajili ya Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani imeondoka, lakini ladha ya swaumu bado inaendelea. Weka nia, ingia ndani ya lile timu ambalo wewe usimuulize huyo kula siku ya Ijumaa tatu, usimuulize huyo kula siku ya Alhamisi, usimuulize huyo kula tarehe 13, 14, 15 za miezi ya Kiislamu, yumo ndani ya swaumu. Wanazoni wakafahamisha, ingia ndani ya timu hilo. Ladha ya swaumu ya Ramadhani ndiyo imeondoka, lakini kuwa mfuasi wa uhakika wa mtume wako Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kwa kuingia ndani ya swaumu hizo mbalimbali za sunna. Siku ya jana, ndugu yangu Muislamu aliswali swala yake ya tarawih jamaa msikiti. Siku ya juzi aliswali swala yake ya tarawih jamaa msikitini, akijiuliza maswala mengi. Wengine imamu labda anafikia kukunuti kwenye tarawih hiyo, machozi yanawatoka, huyu analia, anakumbuka mengi. Mimi lini tena jamaa kama hivi nitasimama niinue mikono nikiitikia kunuti ya imamu wangu? Maskini sijui kama nitakuwepo. Lakini ndugu yangu Muislamu, ingia ndani ya timu la wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo kisimamo au tarawihi zimeondoka za jamaa misikitini, lakini hama ifanye nyumba yako Allah subhanahu wa ta'ala awaone humo ndani ya nyumba kuna wenye kurukuu, kuna wenye kusujudu katika zile swala za usiku. Mbembeleze Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu katika mausiku yote amefahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anashuka katika mbingu ya dunia sehemu ya tatu ya mwisho ya usiku, anakaa anaita, kuna mwenye kuomba nimpe, kuna mwenye kutaka msamaha nimteremshie mimi samahani yangu, kuna mwenye matatizo nimtatulie. Anakaa naita Allah subhanahu wa ta'ala. Ingia ndani ya timu hilo la waja wema, tatajafa junubuhum anil madaji, mbavu zao wanaziondoa kwenye matandiko, wanakaa wakimlilia Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mja wa Allah, adunia, dunia pale ambapo tulipo Haingoji tena mawaidha za mimbari. Jamali asimame na aseme, Imamu Kanjali asimame na aseme, ndiyo ametoa mawaidha, lakini hatari kwenye dunia imefikia. Mwenyezi Mungu sasa hivi anatuletea mawaidha yale ambayo yanaitwa live, manake mawaidha ya moja kwa moja hayaoni ila mwenye macho ya muono amejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si mawaidha za mimbarini, ni mawaidha analeta Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Allah anatuletea mawaidha, tutazame na tuone ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuyaona hayo, suluhisho ni nini? Fafirru ila Allah, timkieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawaidha ya Allah, mawaidha ya Allah. Tunasoma Qur'ani. Ukisoma Qur'ani kurasa zake utamkuta humo mzee wetu Nabiyullahi Nuh sallallahu alayhi wasallam. Nabiyullahi Nuh anainua mikono, anamwita Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Rabbi inni maghlubun fantasir, Mola wangu nashindwa sasa, nimechoka, hawa watu hakuna ambalo sijafanya kuwalingania, sina jipya nitaleta, lakini bado kukufuru ndio kukubwa. Mola wangu ninashtakia kwako, nimechoka, nisaidie. Mwenyezi Mungu anamwambia nabii wake Nuh, nimesikia dua yako, sasa la kufanya unda jahazi, unda mtumbwi. Nuh anatengeneza mtumbwi. Mwenyezi Mungu mtumbwi ulivyokuwa tayari, anawaambia au anamwambia nabii wake Nuh, sasa waingie ndani ya mtumbwi watu wenye aina hii, sampuli hii, ndio wanaingia ndani ya mtumbwi. Hawa wanagawiwa lesepase, manake wanaingia ndani ya mtumbwi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu baada ya kuwa ameingia ndani ya mtumbwi, mtumbwi umekaa nchi kavu vizuri, hakuna alama ya mto wala bahari hapo. Allah idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, anapotaka jambo anasema kuwa, linakuwa. Mwenyezi Mungu anasema fafatahna abwaba samai bima'in munhamir. Allahu akbar. Tukafungua milango ya mbingu kwa maji yanayomiminika kwa nguvu sana. Munhamir, maji yanamiminika kwa nguvu sana. Mungu anasema tukafungua milango ya mbingu. Mwenyezi Mungu akatazama akaona katika maaskari wangu kwa hawa watu waovu wa Nuh ninawaangamiza kwa maji. Tukafungua milango ya mbingu, mvua ikashuka. Allah anasema yaliishia hapo? Hapana. Wafajjarna al-ardha uyuna, tukaipasua ardhi na kutoa chemchemu kutoka chini. Maji ya mvua yanatoka juu. Mwenyezi Mungu anayaambia yale maji msishuki na kwenda ardhini kama kawaida, leo hakuna kushuka. Yale ya chini Mwenyezi Mungu akayafungua yakapanda juu. La ilaha illa Allah. Faltaqa almau ala amrin qad qudir, maji yakakutana ya juu na ya chini kwa mipangilio amepanga mbora wa kupanga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaangamia wenye kuangamia. Haya ni mawaidha tunayaona leo live, ndugu yangu Muislam. Rudisha busara, mtafute Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, chukua maamuzi ya uhakika. Watazame ndugu zetu kule Kajaga, watazame ndugu zetu kule Gatumba, watazame ndugu zetu hapo Kibenga, Large kule. Tazama live TV ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndugu yako alijenga, alikaa wimbo anaimba na mama watoto wake. Mama Fatu, kuwa mvumilivu na subiri, subiri, tule vibaya, tuvae vibaya, punguza mahitajio, tutoke ndani ya nyumba ya kupanga. Siku moja Mwenyezi Mungu, uongo, naona kazi yangu inalipa. Siku moja tutajikuta tumekuwa kwetu. Hawa wamejibana, amejikuta alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amemtuma, ardhi imepatikana Kajaga. Huyo jamaa ameendelea kujidhili na kujibana. Allahu akbar, nyumba hiyo imesimama, anahama sasa na familia. Hakuna siku kubwa kama siku hiyo kwa mtu ametoka ndani ya maisha ya kupanga, sasa anaingia ndani ya nyumba yake.
Maskini tule tu bwana mdogo Juma kalikuwa kakipita mwenye nyumba, nakumbuka kumbukumbu nyingi, ana historia nyingi. Siku moja yule jamaa mwenye nyumba alikuja kunifosi mbele ya mama watoto wangu, mbele ya wageni, napewa maamurisho, napewa makatazo, leo nimeingia kwangu. Sasa katoto kanaweza kuvunja kioo, baba anacheka wala hakasiriki kwa sababu kanavunja kioo chao, bali anakumbuka kama kavunja kioo cha yule bwana mambo yangekuwa vipi leo. Kwa hiyo siku ya furaha sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa ndugu zetu amewaondosha tena kule, akawarudisha katika maisha ambayo yanasikitisha na kuhuzunisha. Ndugu yangu, turudi kuona uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba wale walikuwa wamezama kwa makosa na madhambi ndiyo Mwenyezi Mungu akawashushia hayo. Hapana. Kati yetu kuna wale wako salama, tunanuka makosa na madhambi, na mwa wale kuna wale ambao wazuri sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mtihani wa Mwenyezi Mungu na majaribio. Ndugu yangu, turudie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ni ndugu yako, na labda siku moja anatoka anaenda kuitembelea Kajaga kule, unakwenda kufanya nini? Kuna shantie zinajengeka kule, hakuna. Lakini maskini hakusinzia usiku, anamwaga mama watoto wake, narudia kule na kwenda kutazama. Akifika mita 300 ndio analitazama jumba lake lile. Hapa katikati ni bahari shekhe, hapa katikati ni lugha ya vyura ndio vinanguruma umo ndani ya ziwa hilo. La ilaha illallah. Anatazama nyumba yake, mwanamume anafuta machozi, anarudi barabarani kuchukua usafiri na kurudi nyumbani. Akifika nyumbani, mama watoto wake, lugha ya kwanza, kule umepakuta vipi? Ndiyo lugha ya kwanza. Ndugu yangu Muislamu, haya ni mawaidha ya uwazi anatupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna la kufanya katika dunia ambayo tumo ndani yake. Turejee sana, tushindane kurudia kwa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdallah, mja wa Allah, aina durusu wal ibar allati akhadta min hadhihi alfarida, yako wapi mazingatio, darasa ambazo umezipata ndani ya nguzo hiyo kubwa ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mtu anaweza kukokota fahamu zake karibu akasema nimepata mazingatio, tulikatazwa kutukanana ndani ya Ramadhani. Ninasema tunalijua hilo na walilijua hilo hata babu zetu kule nyuma. Tulikatazwa kugombana na kupigana ndani ya Ramadhani, tunalijua hilo, lakini kuna mawaidha na darasa za mazingatio makubwa ndani ya Ramadhani. Muislamu haswaumu mwezi wa Ramadhani ila amelala anaweka nia, ninaswaumu kesho na ianza funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanazoni wakafahamisha kwenye nia kwenyewe kuna mazingatio. Ameweka nia na swaumu mwezi wa Ramadhani. Huyu baada ya kuweka nia tayari kiwiliwili sehemu fulani inajiseti hilo, inaagiza kwenye mwili mzima, kesho hakuna kula. Tayari ameweka nia na ndiyo anaiweza kuimudu swaumu kutwa nzima, masaa 12, 13, bado yuko na njaa, ameswaumu. Aliseti hilo toka usiku, kesho hakuna kula. Mwili ukaambizana, jamani, kesho hakuna kula mchana, na mtu akaiweza swaumu. Na pale ambapo hakuna nia ni yule yule madam hakuweka nia, kesho ni siku ya kula, saa 4 kama hajapata chai anahangaika. Huyu si yule yule aliswaumu Ramadhani, kwa nini chai inamsumbua? Ni kwa sababu usiku hakuseti akilini kuwa kesho hakuna kula. Akili ilijijenga kesho kuna kula, na ndiyo njaa inamsumbua. Wanazoni wakafahamisha hele linatufunza mengi, miongoni mwa hayo program. Manake Muislamu ni mtu wa program, akijiprograme akaweka projet, uongo mbele, anaweza kujikuta ametekeleza ile projet yake. Hivyo wanazoni wakasema kuna hekima nyingi ndani ya Ramadhani. Akijiseti akasema mwaka ujao ninataka nifikie pale, huyu kuna asilimia kubwa anaweza kufikia pale, kwa sababu alijiseti nataka kufika pale, bila shaka atajidhatiti na kujiweka sawa afike kwenye yale ambayo aliweza kufanya nini, aliweza kupangilia. Ndugu yangu Muislamu, ndani ya swaumu pana mazingatio mengi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amefahamisha jua linapozama Adhana zinatoka sasa, ni ruhusa kwa kula. Akasema inapendeza kwa muumini kama amejaaliwa aanze kufuturu angalao tende. Akasema hivyo sallallahu alaihi wasallam. Mazingatio, kwa nini tende na kwa nini siwi kingine kinyume na tende? Mtume akafahamisha hilo, ndani ya tende mna nini? Hayo ni masala ukiniuliza mimi Jamali kama Jamali kwenye kiti ninadarasisha, utanisumbua, na labda mwisho wa masuala yako nikasema bana, hapana maulizo mengi, Mayahudi waliangamia kwa ajili ya masuala mengi, kwa hiyo yaishie hapo. Si kwamba hana haki ya kuuliza, ukweli ni kuwa nimeshindwa kupanua zaidi swala lake. Hilo ni swala la nani? Ni swala la wanasayansi, ndio wanaweza kwenda wakajua ndani ya tende kuna siri gani, mafunzo ya mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mazingatio hayo mengi yanapatikana ndani ya nini? Ndani ya Ramadhani. Hivyo inatupa mazingatio, kumbe jamii kama jamii ila ili itembee inaomba nini? Inaomba mchanganyiko, inaomba mshirikiano. Shekhe achukue nafasi yake na fani yake kama shekhe, mwanasayansi asimame katika kuendeleza jamii kama mwanasayansi, mwingine mwenye fani fulani asimame kwa fani yake. Wote wana lengo moja, kuifikisha jamii sehemu inayopendeza. Hii inakuwa ni G, inaitwa cocktail, manake G imechanganya mchanganyiko wa matunda. Jamii ya namna hii itatembea. Lakini pale ambapo shekhe nitataka kwenye sayansi ni jibu, kwenye uchumi ni jibu, kwenye hili ninakwenda, wakati sio fani yangu, jamii haiwezi kufanya nini? Jamii haiwezi kutembea. Na ndiyo hapa unaona jamii yetu imefikia. Jamii kama jamii, anafikia kuzungumza mtu miongoni mwa mashehe, tuna miaka 20 sisi ndio tunapanga Idi. Miaka 20 ni kazi yetu siye kupanga Idi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii jamii inaelekea kwenye pumzi ya mwisho kufa. Kama miaka 20 ni hilo la kupanga Idi, miaka 20 basi Uislamu tumekwama. Inabidi watu wawe na muono wa ziada, wawe na muamko wa ziada, waone wapi wanapoelekea. Kesho kule mbele vizazi vyetu tuje kuzungumza, tuna miaka 20 tunaendeleza hichi kiwanda. Watoto, vijana, leeni hichi kiwanda vizuri. Hiki kiwanda mnakiona ndio kimesomesha dakta fulani, ndio pemetoka madaktari kadhaa ndani ya hiki kiwanda. Hiki kiwanda mnakiona kimelea familia za Kiislamu 45 wamelelewa na hiki kiwanda. Kwa hiyo miaka yetu 20 tumelifanya hilo. Vijana, leeni hichi kiwanda, kiboresheni zaidi. Hii ndiyo lugha inaeleweka na sio lugha tuna miaka 20 tunapanga sisi viwanja vya Idi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Miaka 20, maendeleo mengine hakuna. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tuna haja ya kuwa na muono wa ziada ili jamii jikute inapiga hatua kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namtaka Allah msamaha kuhusu makosa yangu na makosa yenu pia. Nanyi pia mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaokosea wakarejea kwake. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Narudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho mwema ni kwa wale ambao watamaliza ile hali wanamcha Mola wao Allah. Hana uadui Mwenyezi Mungu na waja wake, ila wale ambao wao wenyewe watatenda matendo ya kuangamiza nafsi zao. Allah, tunakuomba sala, salamu vipeleke kwa mtume wetu Muhammad na ali zake mtume na masahaba zake. Ndugu yangu Muislam, qara al-Hasan al-Basri qawlahu ta'ala, huyo mwema alisoma siku moja maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Al-Hasan al-Basri alikuwa anaidurusi Qur'ani, akafika kwenye hayo maneno yana maana ya kuwa muabudu Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala mpaka pale umauti utakufikia, ndiyo mwisho wa ibada, hauna likizo ya ibada. Huyo mzee aliufunika msahafu akakaa anapata mazingatio, akatoka na moja hilo na kusema, nimegundua ndani ya hii aya, inna Allaha lam yaj'al li'amali almu'mini ajala duna almaut. Nimegundua mwa hii aya Mwenyezi Mungu Hakuweka kwenye kazi za muumini kuwa zina kikomo na muda, isipokuwa muda wake ni kufa, ndiyo kazi zinakuwa zimefika mwisho. Al-Hasan al-Basri anasema hilo nimeligundua katika aya hiyo. Ndugu yangu Muislamu, sote tukiulizwa, kila mmoja anajua umri wake. Kaka, una miaka mingapi? Atakwambia nina miaka 47. Anajua vizuri. Umezaliwa mwaka gani? Nimezaliwa mwaka fulani. Ukitafiti ile miaka, mwaka amezaliwa, unakuta kweli ana 47. Anajua vizuri. Hakuna mtu atakwambia miaka yangu subiri, inasumbua kidogo, mtaleta majibu kesho na kwenda kutafiti nyumbani. Hakuna. Huyo inafika inaeleweka kwenye akili, ana matatizo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kama tunaelewa miaka yetu, tunani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye sisi tunajua umri wetu, lakini ukiulizwa utafishwa mwaka gani au utafishwa lini, kwenye mazingira yepi na wapi utaangukia, hatujui. Huyo Mwenyezi Mungu tumuheshimu sana Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuelekee sana Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mja wa Allah, ibada zinaendelea. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafahamisha, tumemaliza kuswaumu mwezi wa Ramadhani, tushindikize Ramadhani kwa siku 6 za Shawwal, sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema mtu akifanya hivyo, huyo anahesabiwa kuwa kama vile ameswaumu mwaka mzima. Ndugu yangu Muislamu, fadhila hizo zisikupiti. Katika siku yenu hii inaitwa siku ya Idi, tembeleaneni Waislamu, fungulianeni milango, oneshaneni bashasha, zawadianeni, badilishaneni zawadi aina tofauti, tangazeni furaha yenu. Ni miongoni mwa sunna kutangaza furaha, lakini kwa sharti furaha ziwe na mipaka, watu wasianguki katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia hotuba yangu, zimetoka sauti mbalimbali zikisema kuswalia msikitini swala haijuzu. Ninasema kuswalia hapa tumeswalia swala inajuzu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kielimu swala inajuzu. Kuswalia hapa tumeswalia swala inajuzu, wala halina dukuduku kwa hilo. Yule aliyezungumza, ninakutuma nenda ukampe dalili fupi ambazo zinalingana sawa na ufinyu wa fahamu yake, nenda ukamfahamishe. Kule amesomea miaka nenda miaka rudi, leo wameswali laidi wapi? Madina wameiswalia msikitini, Maka wameiswalia msikitini. Miaka nenda miaka rudi, laidi za wale wazee hazijuzu. Kwa hiyo mtu tuache kuvuruga jamii, tuache kuingiza wasiwasi na shaka tofauti ndani ya jamii. Mtu anafahamisha kitu ambacho anakijua kuwa hiki kitu upeo wa masala hii ni pana mno, lakini anasimama na kuwafikisha Waislamu pale ambapo imemili yeye na pale ambapo ana malengo yeye ya kuwafikisha watu, anafikisha hilo. Hiyo ni nani moja ya kwenda kufahamisha hilo. Na hapa tumeswalia Jamali kama Jamali yuko msikitini, yuko barabarani, niko barabarani, siko msikitini, na ndiyo imam. Sijawa mimi msikitini, ziada ya watu ndio wameingia msikitini. Kule ambako tumesomea imamu yeye sasa yupo msikitini kabisa ndani. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tuache kuvuruga jamii, tuiweke jamii kwenye usawa, tuiweke jamii kwenye muono wa maendeleo, na tuache masala za kupumbaza jamii na kuwafanya wanazungukia fasi moja. Mwenyezi Mungu utukuze Uislamu na Waislamu. Mwenyezi Mungu utukuze Uislamu na Waislamu. Mwenyezi Mungu, sie ni waja wako, makosa yetu ni mengi, na miongoni mwa majina yako umejiita msamehevu. Ya Rabbal Alamin, msamaha wako Mungu, msamaha wako kwetu. Ya Allah, msamaha wako kwetu. Mwenyezi Mungu tusamehe sie na wazee wetu walio hai na wale waliokwisha fishwa. Ikiwa waliofishwa wamo ndani ya matatizo, waondolee matatizo yao, na ikiwa wamo ndani ya kheri, wazidishie kheri zaidi. Mwenyezi Mungu tunakuomba pepo yako, tunajikinga mbali na moto wako. Allah tunakuomba pepo, tunajikinga mbali na moto. Allah tunakuomba pepo, tunajikinga mbali na moto. Hakuna anayeweza kutupa hayo ila wewe. Mwenyezi Mungu tunajitupa mwenye mikono yako. Allah tuweke miongoni mwa wale ambao wamediriki Ramadhani wakaswaumu wakafanya mambo mbalimbali ya kheri, ukapokea matendo yao. Tutenge mbali na wale ambao wamediriki Ramadhani wakafanya mambo mbalimbali ya kheri, ukayarudisha nyuma matendo yao.
Ya Rabbal Alamin, tupe mema katika dunia, tupe mema pia kesho akhera. Mwenyezi Mungu, wako vijana wamejiunga katika shirika linaitwa Idena. Mwenyezi Mungu aweye mbele hawa vijana. Mwenyezi Mungu aimarisha umoja wao. Mazuri wanayafanya tunayaona. Akija mgeni waweza kusema ndiyo jamii ambayo tunayo Burundi, ndiyo uongozi ambao tunao Burundi. Moja la mipangilio ambalo wamelifanya, jamii haijafikia kwenye hatua kama hiyo. Mwenyezi Mungu aimarisha umoja wao. Mwenyezi Mungu akijitokeza mmoja miongoni mwao kwa nia ya kuvuruga kundi lile, Allah mbainishe mbele ya wenzake waweze kutengana naye mapema. Mwenyezi Mungu aimarisha kazi zao. Mwenyezi Mungu amimine mafadhili kwao waweze kuwafadhili na wafanye mengi zaidi. Mwenyezi Mungu alete wenye fikra zaidi waweze kukaa nao na kuwapa fikra za maendeleo zaidi. Wanayafanya mengi waja wako tunayashuhudia, na sisi ni mashahidi juu ya ardhi yako. Mwenyezi Mungu tupe mwisho mwema, tupe mwisho mwema, tupe mwisho mwema, tuhuishe ili hali ni Waislamu na utufishe katika Uislamu. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.